Nasema hali bado si nzuri kwa sababu huu muda wa meli kukaa nangani bado ni mkubwa, na nafikiri hatujafikia hata viwango vya TASAC, acha vya kimataifa, vya TASAC. Lakini pia meli kukaa gatini kwa siku 4 bado si muda mzuri. Tunatakiwa kupunguza huo muda hadi angalau kufikia siku 2 au hata siku moja, sababu wenzetu wanafanya siku moja. Kwa nini sisi tusifanye siku moja? Nikisema wenzetu ni washindani wetu wa karibu. Lakini pia ushushaji wa kontena, zile moves zile bado ziko chini ukilinganisha na wenzetu. Swala la mizigo kukaa bandarini, yani dwell time, bado mizigo inakaa muda mrefu, na sasa hivi tumefikia mpaka siku 9, wakati mwingine mpaka 10. Hizo siku zinatakiwa zishuke. Nafikiri target ya TASAC ni siku 5. Tunatakiwa twende huko, lakini pia kuna uwezekano wa kushusha hizo siku zaidi kama tutaboresha uondoshaji wa mizigo hapa bandarini. Mifumo yetu bado haiko vizuri, kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuiboresha. Lakini gharama pia ziko juu. Gharama kwenye korido zetu ukilinganisha na korido zingine, bado gharama za usafirishaji ziko juu. Hao wenzetu wanaofanya ambao wako kwenye sekta ya usafirishaji wanaweza wakathibitisha kwamba gharama ya kupeleka mizigo DRC na Zambia bado iko juu, na tunatakiwa kwa kweli tufanye jitihada ili gharama hizo zishuke. Tuna haja ya kuboresha huduma za reli ili ziende sambamba na uboreshaji wa huduma za bandari na pia huduma za barabara. Ndio maana tunashughulikia msongamano kwenye mipaka. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mizigo inapita bila mkwamo. Ushirikishwaji wa sekta binafsi unaweza ukasaidia katika kupunguza hizi changamoto. Na sisi tuna uzoefu, labda niseme hivi, sio jambo geni sana. Tulishaanza kushirikisha sekta binafsi tangu mwaka 2000. Tulikuwa na TICS hapa, ametoa mchango tumeuona, na kwa kweli amechangamsha, sababu tulikoanza kule kuna wazee kama kina Malongo watakuwa mashahidi. Tulianza kwa kusuasua sana. Kwa hiyo tumeshafanya kama ni litmus test tumeifanya kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa kwenye uendeshaji wa shughuli za bandari.